Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, tunaanza kusoma hadithi kutoka kitabu As-Siyam katika kitabu Bulugh al-Maram. Anasema al-muallif al-Hafidh bin Hajar al-Asqalani rahimahullah, kitabu Siyam. Anasema yani tutaingia katika kitabu ya saum. Saumu na siyam ina tofauti kidogo, lakini ni maana moja. Siyam wanasema ulama ni inakusudia funga, lakini saumu inakusudia funga, lakini huenda inakusudia kitu kingine. Na katika Qur'ani neno saumu imekuja mara moja tu, sehemu moja tu. Wakati amesema Maryam alayha salam, inni nadhartu lirrahmani sawma, mamake Isa alayhi salam amesema mimi nimeweka nidhir kufunga kwa ajili ya Mungu, ya Allah. Ametumia saum. Ilikuwa saumu hii ameweka nidhir, nadhiri, ili asiongee. Sasa Allah akatumia neno saum. Lakini siyam imekuja neno siyam katika Qur'ani sehemu 9. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran faman shahida minkum shahra falyasumhu. Neno siyam imekuja katika Qur'ani sehemu 9. Hadithi ya kwanza anasema al-muallif rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqaddamu Ramadana bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Anasema Abu Hurairah amesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema usitangulize, mtu Muislamu asitangulize kabla ya Ramadhani funga ya siku moja au siku mbili, maanake siku 29, 28 au 29 ni yom shaki. Yom shaki ni 30, 29 kuamkia 30 inaitwa yom shaki. Sasa kabla Ramadhani asiingie Shaabani 29 au 30, mtu asifunge. Mtume anasema hivi. Kisha Mtume anasema illa rajulun, isipokuwa mwanaume, kana yasumu sawman, imeanguka katika siku mbili ambayo sheria imekataza mtu asisome, asifunge. Huyu imeanguka na mtu ambaye kawaida yake alikuwa anafunga siku hii. Kama mtu alikuwa anafunga kawaida yake Alhamisi na Jumatatu, imeanguka katika hii yaumu shak 28, 29, 30 Shaabani, huyu mtu madamu alikuwa haachi, hii imeruhusiwa afunge, ama mtu mwingine asifunge. Sasa ndugu zangu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ya Ramadhani hii inakusudia faida yake. Mtume anataka watu asifunge siku ya shaka ambayo siku 30, 29 kuamkia 30. Kwa nini? Ili watu hawaingie Ramadhani kufunga kwa ajili kuona na kufungua kwa ajili kuona. Kufunga siku ambayo ina shaka ni sheria imekataza. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. Ammar bin Yasir anasema ni hadithi ama kauli hii Ammar bin Yasir imekuja siku moja, imekuja wageni kwake, kamletea nyama mbuzi kuleni. Ilikuwa 29 30 Shaaban, yani yom mwisho mwisho wa Shaaban. Watu wamekataa sema tumefunga. Akasema mimi nimesikia Mtume sasa anasema yeyote anafunga siku ya shaka. Siku ya shaka maanake 29 Shaabani, 30 kuamkia Ramadhani, kama ilikuwa jana. Jana ilikuwa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ile Jumamosi ilikuwa 30 ya Shaaban kwa watu wengine tarehe 1 ya Ramadhani. Sasa maanake siku 30 ni shaka, hatujui ni je siku ya mwisho ya Shaabani au siku ya mwanzo ya Ramadhani. Sasa Ammar anasema yeyote amefunga siku ya Yom Shak, hakika ameasi Abul Qasim, ameasi baba ya Qasim ambayo anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ametaja Bukhari muallaqan, lakini ulama wanasema hadithi hii hukumu yake ni hukumu rafa, yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mbili inaonyesha wazi kufunga siku ya shaka amekataza, isipokuwa mtu alikuwa anafunga somo ya kawaida ya sunna, kama ataanguka katika siku mbili hii ambayo mshaka mwisho wa Shaabani, hii somo yake ni atafunga, lakini kasoro ya mtu hii ambayo hawezi kufunga. Hikma yake ni ndugu zanguni, mwezi Ramadhani tuingie katika kuandama kumwona, na tutoke katika mwezi Ramadhani tumalizie kwa maandamo, sio kwa ajili ya mtu kubahatisha au hisabu alfalak. Hii madhumuni hadithi mbili. Nataka niweke faida kidogo. Kamita Mtume sallam Ammar anasema yote anafunga siku ya mshaka, hakika amemaasi baba wa Qasim. Baba wa Qasim ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ameita baba al-Qasim? Ulama ina kauli mbili katika hiyo. Ya kwanza wanasema maanake yeye Abul Qasim, mtoto wake anaitwa Qasim, na kawaida ya Arabu inamwita baba kwa jina mtoto wake, hasa kama mtoto alikuwa mkubwa. Hii inaitwa kunya. Lakini ulama wengine wanasema hapana, Abul Qasim hapa anakusudia ni sifa ya Mtume, wadhifa ya Mtume. Kwa nini? Imekuja hadithi sahihi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha mu'ti wa ana al-Qasim, hakika Mungu anatoa mimi nagawa. Yani Mungu anatoa kufahamisha watu dini, lakini mimi ni nafikisha message hii kugawia watu, lakini anatoa Mungu sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa faida nyingine. Je, mtu leo kama ana mtoto wake anaitwa Qasim, mtoto wa kwanza anaitwa Qasim, je, tunaweza kumuita baba wa Qasim Kiarabu Abul Qasim au Abu Qasim? Kwa nini nasema hivi? Narudia, mtoto wako wa kwanza anaitwa Qasim, je, tunaweza kukuita wewe baba wa Qasim kama Mtume alikuwa anaitwa baba wa Qasim? Yuko hadithi kwanza inakataa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema sammu bismi wala takannu bikunyati. Mtume anasema katika hadithi hii, yani miiteni kwa jina langu. Yani unaweza kumuita mtoto wako Muhammad au wewe unamuita Muhammad, haina shida. Kuchukua wewe jina la Mtume, kuitwa wewe jina la Mtume au kumpa jina la Mtume mtoto wako, Mtume akatoa ruhusa, asema kama mtu ataka kutumia jina langu kujiita yeye au kumpa jina Muhammad mtoto wake ni ruhusa. Lakini amekataa Mtume sallam asema wala takannu bikunyati, wala usitumieni kunya yangu. Kunya yangu nini? Mimi naitwa Abul Qasim, mtu asimiite yeye anaitwa Abul Qasim. Hii kunya Abul Qasim, Baba Qasim ni special kwa jamii, mimi usitumieni, lakini jina langu sawa. Hadithi hii ni sahihi kabisa katika Sahih Muslim. Ulama wamekhtalafiana, wengine wanasema kama leo mtu amezaa watoto 5 6, ni ya kwanza anaitwa Qasim, usimwite Qasim baba Qasim, mite wa jina la mtoto wake ya pili. Kama mtoto wake mwingine anaitwa Abdallah, mite baba Abdallah. Hii baba Qasim ni special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataa. Na wako ulama wanasema hapana, madamu Mtume amekufa sallallahu alaihi wasallam, kama mtoto wako anaitwa Qasim, kumita wewe baba Qasim haina shida. Kwa nini? Anasema Mtume wakati anasema usitumieni nickname yangu ya watoto wangu, yani kunya yangu usitumieni, mmoja mmoja wenu asiitwe baba Qasim, ni hii jina kwa ajili ya mimi special. Wakati Mtume anasema hivi, wanasema Imam Nawawi, ilikuwa hadithi hii ina sababu. Sababu gani? Mtume alikuwa anapita sokoni siku moja, yuko mtu mmoja akamwita mtu, ya baba Qasim, eh baba Qasim, eh ya baba Qasim, eh ya baba Qasim. Mtume kaangalia, naam, unataka nini? Sio wewe, na mita mingine. Sasa ilikuwa usumbufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Mtume anasema tumieni jina langu, lakini usitumieni kunya wangu, ambaye kunya inakusudia neno Kiarabu hii au nickname yangu usitumieni, maanake usitumieni baba wa Qasim.
Yeye anaitwa Abul Qasim. Lakini wanasema Imam Nawawi anasema damu mtume amekufa ilikuwa usumbufu kwa mtume. Baba Qasim, wewe unamuita mtu mwingine, mtume anasimama anakuangalia, sio wewe mtume nakusudia fulani, Baba Qasim mwingine. Sasa hii wakati mtume yuko hai ilikuwa usumbufu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu mtume amekufa, mtu kama mtoto wake Qasim anaweza kumuita baba wa Qasim, lakini usiweke alif lam, tumita Abul Qasim. Abul Qasim mtume, lakini sisi tunakuita wewe kama mtoto wako Qasim Kiarabu tunakuita Abu Qasim, Abu Qasim bidun alif lam. Almuhim kumita Abul Qasim mtu haina shida, ile kuwa kwa ili mtume sasa wakati yuko hai anapata usumbufu. Hii hadithi mbili nimetoa. Jazakumullah khair.